Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Sheikh Mahmud Abdullahi, nikiwa chairman wa CICC Mombasa County. CICC inamaanisha Coast Interfaith Council of Clerics, ambao hapa tumekaa viongozi wa dini tofauti tofauti, Waislamu, Wakristo na Wahindi, ili kuzungumzia jambo la kwamba limetokea katika kaunti yetu ya Mombasa baina ya county government na Mombasa Cement, ambayo tunaona kwa Mombasa Cement imejaribu na imesaidia watu wengi sana katika matatizo ambayo kwa wameyakabili ya kiafya, ya kiskuli na mengineyo. Lakini tunaona kumetokea mgogoro ambao imebidi Mombasa County, Mombasa Cement iweze kubadilisha ule msaada wake na ufadhili wake ambao wanatoa katika Mombasa County. Kwa hiyo tuombe ikiwa kuna issue yoyote au kwa jambo lolote ambalo kwa limetokea baina ya Mombasa County na Mombasa Cement litatuliwe, ili ule msaada na ufadhili ambao kwamba walikuwa wakipata watu wa Mombasa usiondoshe na ubaki pale pale. Kwa hiyo tuomba viongozi hawa wawili wa Mombasa County na Mombasa Cement wakae kutatua tatizo ambalo kwamba liko mpaka imebidi Mombasa Cement aondoshe ufadhili wake kupeleka katika kaunti nyingine, na watu wengi watapata tabu na shida katika kaunti hii ya Mombasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Munira Faraj na mimi ndio Chair Lady Women Desk CICC. Kuongezea kutoka kwa Sheikh Mahmud ni kuwa sisi twaomba hawa viongozi wawili wakae wao kwenye meza mzunguko ambao watazungumzia haya mambo ili kulete uwiano baina yao, na wakitaka pia viongozi wa dini wako tayari kutoka Mombasa wakae na wao ili tulitatue hili tatizo na tulete amani. Kama mnavyojua mji wa Mombasa ni mji wa amani. Shukran.
Mimi pia nataka ku admit whatever my chair lady has said, that yes, we have to work together and let's work hand in hand the way we were working, and let's work for the betterment of Mombasa. We all are on the same page and we should work together. Thank you.
Kwa majina ni Eric Ochieng, kiongozi wa vijana CICC. Kutilia tu mkazo ambao yameongelewa na viongozi wenzangu ni kwamba swala hili limezua tumbo joto katika maeneo yetu, hasa kaunti yetu ya Mombasa, napoona kwamba ufadhili wa Mombasa Cement umeweza kutolewa na imepelekea watu wengi kutoa malalamishi hasa katika mitandao ya kijamii. Tumeona watu wanatoa hisia kali kufuatia Mombasa Cement kutoa ufadhili wake baada ya kiongozi wetu governor kutoa directive kwamba asitishe msaada, na tunaona kwamba hili ni jambo ambalo litaleta shida katika kaunti yetu, na kama tulivyojua tumetoka katika uchaguzi ambao ulikuwa umeisha kwa amani, na hatungependa tena kaunti yetu iweze kurudi katika vita. Basi tunaomba sana waweze kukaa hawa viongozi wawili ili waweze kutatua hili jambo, ili ile misaada ambayo familia ambao walikuwa hazijiwezi zinapata msaada zikaweze kupata. Kuna vijana wengi hawana ajira na walikuwa wakisaidika sana pale nje wakipata chakula cha mchana. Kwa hivyo tunaomba waweze kukaa na wakaweze kulitatua. Wagonjwa wengi pale Makadara wamekuwa wakisaidiwa, lakini sasa tunaona watakuwa na kwama sana na wengi wataweza kupoteza maisha iwapo hili jambo litaweza kukaliwa chini na kutatuliwa. Viongozi wako hapa tayari kusaidia katika mazungumzo ili tuweze kuleta natija katika suala hili. Shukran.